Equipments like delivery beds, the micro.
Katika hatua ya kuboresha utendakazi katika utoaji wa huduma za kiafya nchini kama ilivyoratibiwa na serikali ya Jubilee katika ajenda zake nne kuu, sasa serikali tofauti za kaunti zinalenga kuhakikisha hilo linajibu.
From 8 to 5. Okay?
Serikali ya kaunti ya Machakos iko katika mstari wa mbele kuhakikisha huduma za kiafya zinatolewa kikamilifu, huku mafunzo maalum yakipaniwa hivi karibuni.
Having a two-day workshop where we are basically engaging on citizen participation on aspects of health products and commodities, basically drugs, lab reagents, X-rays, and small and big diagnostic equipment. And this is a program which is being supported by a group called Afya Ugavi, who are basically working under USAID. And basically what we are trying to do is we've noted there's a gap between what we do in health and what the citizens or wananchi perceive it to be.
Katika mpangilio wa kaunti hiyo kwa ushirikiano na USAID miongoni mwa washirika wengine, ni katika azma ya kuziba changamoto ambayo imekuwepo ya kutoa mafunzo hitajika kwa wanajamii.
It's a project that has been funded by the United States through the USAID project in Kenya. And our main work is to support Machakos County in their supply chain of health commodities. And today we are here partnering with them so that we can engage the citizens in the continuous education for health products and technologies, so that we can ensure there's availability and accountability of health commodities at the lowest facilities, that is the dispensaries and also at the community level.
This particular activity that we are here doing in Machakos County is towards just improving the use of data for decision making. One of the areas that is very important is when it comes to communications. We know that when these health products reach the facility, the intended beneficiaries are the citizens. But then how do we then encourage or find a way in which any feedback from the citizens can be obtained for use by the county to make decisions, to identify where the problem spots are?
Mwondoko huo unapaniwa kuimarisha utoaji huduma na kusajilisha idadi kubwa ya wananchi wanaohamasishwa kuhusiana na inazofanya hatua serikali katika kuendeleza ajenda ya afya kwa wote.